Najua tumesoma, tumekuwa na mambo mbalimbali ya kufanya na tumekuwa na cheo tofauti tofauti katika dunia hii. Lakini rafiki yangu, dada yangu na ndugu zangu, baba zangu na wadogo zangu, najua kwamba kile tunachofanya kule nje ni tofauti na kile tunachofanya hapa kwa ndoa. Unaweza kuwa mwalimu mkuu, unaweza kuwa mkomanda, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mtu aina, unaweza kuwa hata president, unaweza kuwa any kind of leader in the country, sehemu yeyote yenye unaongoza. Lakini masuala ya uongozi wa wananchi ama kuhudumia watu kule nje ni tofauti na masuala ya ndoa. Vile unavyo command uko nje, sio vile utakuja kucommand kwa ndoa yako. For example, ukiwa we ni mchungaji, unapoingia katika nyumba yako, unaweka chini Bible, unatoa nguo za huduma, unaweka chini, unakuwa baba. Ukikuwa mama mchungaji pale kanisani, unapofika nyumbani, mavazi ya huduma unaweka chini, unakuwa ni mama katika ndoa, ili upate kuhudumia mumeo kama mke wake, naye mumeo akuhudumia kama mume wako. Vinginevyo tunaweza tukahudumiana kichungaji, hatutaelewana. So masuala mengine ya ndoa yatapungukiwa, tutakuwa tunayaona kwa wengine ama kwa movie, tamthilia hizo za TV. So hatutajua, hatutaishi vizuri katika ndoa. Unaweza kuwa mwalimu, vile unavyoambia watoto lala chini, fanya hivi, mumechelewa, kimbia, fanya hivi, sio vile utakavyokuja kuambia mkeo. Usije ukajisahau ukakomandi mkeo jinsi unavyokomandi wale watoto wadogo. Labda you are a teacher of high school, huwezi kukomandi mkeo jinsi unavyocommand wale wanafunzi wa high school kama wewe ama college. Unaweza kuwa madam ama headmistress huko kwa shule, labda unasimamia wanafunzi wa high school ama college. So hao wanafunzi huwezi wachukuliana na mume wako. Hao unaweza command aje hao wanafunzi uende mpaka kwa nyumba kukomandi mume wako? Unaweza kuwa jaji, vile unavyohukumu wanaume huko kwa kizimbani huko, sio vile utakuja kukomandi mume wako kumhukumu pale nyumbani. So unapofika pale unageuka, unakaa position yako. So marriage, sisi katika ndoa tumetengenezwa mume akuwe kichwa, mke akuwe shingo. So wakati mke atachukua hii, wewe umechukua hii. So hizi vitu, hii kigoma shingo haliwezi geuka, na hii kigoma mwili wote hauna uhai. Ama tunaelewa na kufikia hapo? Najua mnanitazama. Kichwa kikigoma, mwili wote hauna uhai, mpaka shingo halina uhai. Si ukweli? Wale wanasayansi, ni nini inachungwa sana kwa mwili? Je, kichwa kikitolewa kuna uhai mwingine kwa shingo, kwa mwili? Na shingo je, ikikatwa kuna uhai? Mkono unaweza katwa ukaishi, mguu unaweza katwa ukaishi, lakini shingo je, shingo ikikatwa haina uhai. Kichwa nacho kitatoa wapi damu, itasafirije kufika huku? Na je, kichwa kikigoma, macho hayata, mwili mwingine hautafanya kazi. So as a family mpaka tujuane vile tunaishi. So kuna neno hapa ambalo tunafaa tulichambue kiundani. Najua mnapenda sana tukae tukichambua neno na kulifahamu. Ukisoma Waefeso 5 mstari wa 21 inasema, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu.
Kwa sababu utii, kwa nini utii? Namba 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkeo. Ehe. Unatii huyo mume kwa sababu hicho ni kichwa chako. Awe mlevi, awe anakaa aje, awe mzinzi, awe aina gani ya mume, unatii hicho kichwa. Jinsi mke unavyochukua kichwa chako, hata kama sura yako haikai vizuri, unapamba hicho kichwa, unakigeuza, unakitengeneza vizuri ili ujaribu ukuwe mtu. Maana kuna vile unaweza tumia gharama yoyote ile, ununue mafuta, uweke makope, uweke sijui rangi ingine, upake lipstick, upige brashi, usonge nywele nzuri, utoboe masikio, ili mradi uonekane vizuri. Hivyo hivyo umtii mumeo hivyo hivyo. Na kutii ni kufanya nini? Unajua kutii ni tofauti na upendo. Kutii ni tofauti na upendo. So kutii ni tofauti na upendo. Lazima uunderstand hiyo. Usije ukasema ninapotii mume wangu nimeonyesha upendo. So kuonyesha upendo ni tofauti na kutii ni tofauti. Kutii hakuna kuargue. It is your boss commanding so that anything, hakuna kuargue argue. Inasema kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. You can underline that. Kutii kwa kila jambo inamaanisha hata kama huyu mume atasema kitu ambacho utaona hakiwezekani, you must respond. Lazima utii. Akisema chukua hiki kikombe kalisha juu ya kabati, ni uchukue hicho kikombe ukalisha juu ya kabati. Usiseme sasa pale kitakuwaje. Hiyo ndio imeleta migogoro katika ndoa zetu, maana wake wetu wamekuwa wabishi. Tunabishana kitambo jambo likue, tumebishana hadi mmoja wetu ameshinda kwa upinzani, kwa ubishi wake, ndio hicho kitu kikafanyika hapo. Lakini kungekuwa vizuri mzee akikwambia fanya hiki, wewe nenda ukafanya bila maswali. Acha niwaulize wanawake wale wengine wetu tumeajiriwa, sawa? Wengine wetu tumeajiriwa, wengine wetu hatujaajiriwa. Je, ukiwa na bosi wako yule anayekupa mshahara, akikwambia toka hapa naenda hapa, unaweza kumuuliza kwa nini unatoka hapa unaenda hapa? Unaweza argue na yeye kwa nini amekwambia utoke hapo uende hapa? Anaweza kukutuma mahali fulani, unajua ni mbali, lakini hauargue, haumuulize maswali, unaenda tu. Bosi amesema tufanye nini? Tuende. Bosi amesema tufanye nini? Tufanye hiki. Bosi amesema tufagie choo. Haumuulizi why, haumuulizi mbona kuna wengine, haumuulizi chochote. Unachukua time unaenda unafanya. Ama bosi anakuambia fanya hiki, mbona hujaimuuliza bosi, mbona wewe usichukue nafasi ufanye hivyo? Lakini wake zetu hawa, unachukua time ukimwambia fanya hivi, naye anakuuliza na wewe ufanye. So you argue until the one win, ndio hicho kitu kifanyike. So hiyo argument ndio imeondoa kutokutii, na shetani anajua kwamba akileta argument hiyo, muna argue argue, kuna mambo hayatafanyika. Sawa, tutaendelea kwenda chini, tutafundishana. Niko bado kwa mama, nakuja kwa wazee. So hatutaelewana. Wakati nakwambia fanya hivi, una argue ama unahepa kuifanya, inaonyesha haunitii.
Na ukikosa kunitii, hata wewe ukiwa unafanyia mtu kazi ama umeandikwa sehemu kazi, ukiambiwa fanya hivi na usifanye, next thing wanasema huyu mtu ako na kichwa kigumu, huyu mtu anadharau, huyu mtu hafai kwa hii kazi, utafutwa kazi. Lakini we mama ulipoingia hapo kwa ndoa, ukajifungua hapo, ukamea mabawa, sasa ukasema hapa sitatoka, lolote liwalo, sasa mimi ni wa hapa, huyu mzee hana mtu mwingine. So anakwambia fanya hiki, wewe unaendea hapa, fanya hiki, unahepea hapa. Hadi wazee wengine wamechukua nafasi kwa sababu wengine hawajui kuongea sana, wengine wana assume mambo. Anachukua time, anaenda anafanya hiyo kitu ili familia ifanye nini, iendelee, maana hataki kubadilisha badilisha wanawake. So anakuta akikwambia fanya hivi, ukikataa anachukua time yake anaenda anakifanya yeye ili asilete mgogoro. But ungekuwa amekwambia fanya hivi, jamani nifulie hii nguo, si ungefua mwenyewe, hata una mikono. Jamani nahitaji maji ya kunywa, hapo tu maji, si uende uchukue maji. Jamani inakuwa hivi na hivi, hata ungefanya hivyo. So unakuta unaleta tension, mwanaume anakaa ni kama amejikunyata. So kichwa sasa kimepigwa, maana shingo imekataa. Unajua wakati hii shingo inauma, hiki kichwa hakifikirii mambo mengine, kinafikiria shingo itatibiwa aje. Sawa? Natibiwa aje? Mbona sigeuzi? Mbona sigeuzi? Lakini unaweza umia sehemu zingine, ukaenda ukafanya kazi zingine normal. Lakini shingo ikiumia, unaenda kukaa aje? Maana ukiitwa utageuza na mwili wote. Na ndivyo ilivyo kwa ndoa. Wakati mwanamke unaambiwa na mume fanya ABCD, maana kwa kichwa wamama mkumbuke kwamba katika shingo it allow rotation, sawa? Shingo ikikataa chakula hakifiki kwa tumbo. Shingo ikikataa damu haitaingia kwa kichwa, na huu mwili wote utakufa, sawa? So sasa muelewa pia kwamba bila hii kichwa chakula hakitaingia, shingo ipate nguvu ya kugeuka, sawa? Bila hii kichwa, masi kichwa kina mdomo, kina mapua, kina macho, kina nywele, kina masikio, kina ubongo. So kichwa kina meno, kina ulimi, ndipo sauti inatokea. Everything needed in the body kinatokea hapa. So kichwa kikigoma na wewe shingo hautapata nguvu ya kugeuka. Kichwa kikigoma na wewe shingo hautafikisha ujumbe kwa sababu hauna mdomo. Kichwa kikigoma na wewe shingo hautapata hewa ya kupumua, kwa hivyo utakufa. Kichwa kikigoma wewe shingo hauwezi fika mahali ulikuwa unaenda. Ile mipango yote ulijipangia ukiwa usichanani kwamba ningependa kuwa hivi nikiwa kwangu. So ukija uturike hii kichwa, macho yake yaanze kuona sehemu ingine, maana wewe shingo unaweza fanya hii macho ianze kuona sehemu ingine. Hujui umeharibu ile vision yako, ile sehemu ulikuwa unapanga. Unajua wakati tunapanga tukiwa wasichana, Mungu anasikia maombi yetu. Sasa Mungu anakuja kukupea mume mwenye anakuambia fanya ABCD, lakini hufanyi. Sasa kama haya macho yanaona somewhere, kichwa kiko na macho, kinaona tunaenda pale. Wewe unasema hatuendi pale, tunaenda hivi. So kichwa na shingo, nani anayefaa kuambia mwingine tuelekee pale? So lazima tuwe na utiifu fulani wanawake, ndio tupate kufanya nini? Kuelewana na waume zetu katika ndoa. Hata kama utaambiwa, maana kuna washauri wengine si wazuri. Takwambia yeye, wamama mko na nguvu, wamama mnaweza. Tunajua mnaweza kwa sababu bila wewe Kufanya bila shingo kurotate, mwili nao hausongi, kuzunguka inakuwa ngumu, utazunguka na mwili wote, na hii itakuwa nzito. Lakini shingo likuwa limeallow rotation, you move easily. So ndio maana mna nguvu, maana mkikamata shingo ikae tu hivi, how will you work? Hata ukiitwa unageuka na mwili wote, itakuwa aje? Lakini shingo likiallow rotation, likiallow chakula kiingie, likiallow hewa ingie na kutoka, likiallow damu ipande na kushuka, basi unakuwa mtu mzuri, mwili wote unakuwa safi, maana damu inapanda inashuka. Okay, chakula kinaingia, hewa inaingia na kutoka, so shingo linakuwa na amani. So iwapo hatutafanya hivyo, utakuta tunaharibu familia zetu. Mpaka ujiunderstand wewe kama mama. Mzee akisema chochote, tafadhali, hata kama hajaokoka ama ameokoka, maana kuna wamama wengi tumeokoka, tukienda kanisani kuna wafundishaji wengine wanakufundisha na kuambia huyu mzee uachane naye, hajaokoka atakuchafua. Huyu ni mume wako, na huyo mzee unaweza ukamdharau hapo, ukasema hajaokoka, wewe umeokoka. Mungu anaweza kubadilisha huyo kama Sauli, anaweza kumpa mafuta yenye hata wewe ni mke wake, lakini hutakaribia. Mungu anaweza geuza huyo amutumie kiwango kwamba wewe na wokovu wako, wewe umekaa katika wokovu miaka 10, miaka 20, lakini hubadilishi huyo, huna chochote cha kufundisha huyo. Mungu anaweza geuza huyo abadilishe mamilioni ya watu katika dunia hii, na wewe umeokoka muda mrefu hujaibadilisha hata mtu mmoja. So usiwahi dharau huyo mtu, chochote kuambiacho mtii. Ni utakapoingia stage ya kutii, ya kujua kutii mwenzako, hawezi kumwambia okoka. The time utaingia kwamba umetii huyu mtu, hautawahi mfundisha kuokoka, ata change completely. He will observe. Atasikia hiyo kichwa kitafanya hivi kisikie, na hiyo shingo leo mbona si ngumu, na hiyo shingo mbona leo ina move easily, mbona hiyo shingo inafanya vizuri. Itataka kujua ni nini hii inaendelea, na atakapoanza kutaka kujua nini inaendelea, hapo hapo ndio Mungu atambadilisha. Mwanamke, jifunze kutii. Hata kama unaimba kwaya, unaimba sana, mume wako ni mlevi chakari, jifunze kumtii. Utakapomtii utambadilisha. Acha kusumbuka na mambo mengi. Nasema sijui namwekea maji anaoga, sijui namtafutia chakula. Wanawake wengine, tafadhali acha niwaambie kitu kingine kinaua familia. Mungu anaweza kukupa neema ya kuweka pesa mikononi mwako mama, na huyu mwanaume akae ni kama hana pesa, so utamdharau, hutamtii. Utanunulia watoto chakula ukiwaambia baba yenu haleti chochote. Hao watoto, huyo mzee mwenye unaona hana chochote, atakachosema chochote kina uwezo wa kuzima mwili mzima. Si unamuona hana chochote? Anaweza amuka akasema kaneno kamoja tu, ama akawaza tu moyoni mwake, na hicho hicho ndicho kitakacho kukula. Lakini iwapo utakuwa na mama mwenye akili, Biblia inasemaje? Mama mwenye akili huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na asiye na akili huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mama mwenye akili, hata kama mzee hana chochote, utawaambia watoto huyu ni baba yenu, huyu ni baba yenu na ndiye anafanya tunakaa hivi. So utafundisha watoto wako kupenda baba yao, hutafundisha watoto wako kuchukia baba yao. Lakini wamama siku hizi wamekuwa vice versa, wanafundisha watoto kuchukia baba yao. So tumeharibu familia. Ndio maana watoto wetu wanasoma hawapati kazi, maana baba zao walilia na wao wanalia, mama anawatesa watoto, nao wamekuwa vipi? Wanaingia kwa chuki, wanachukia baba yao.
So familia zimekuwa mbovu kwa sababu ya wewe mama kutotii huyo mzee. Wafundishe watoto wako kutii baba yao, maana neno linasema watiini wazazi wenu mpate heri mkaishi siku nyingi katika dunia. Watoto wengi wanakufa wakiwa na miaka 10 na kitu hadi 25 kwa sababu hawana utiifu. Mama, wewe ndio uliweka hii roho ya kutokutii huyu baba. Kwa hivyo unaua watoto wako, unawapunguzia miaka, unafanya vitu ambavyo havieleweki. Watoto wako hawatafika hata 40 years, watakatishwa maisha na hujui. So jifunze kutii huyo mwanaume, hata kama anakaa sura gani, hata kama anakaa kama mimi. Unaona, I'm not handsome, but I'm handsome before God who created me. But kwako mimi sio handsome. Lakini wafundishe hao watoto wako kuheshimu na kutii zaidi huyo mzee. Okay, tuendelee na chapter nyingine. Na ukisoma katika Waefeso hiyo hiyo 5 mstari wa 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyo lipenda kanisa. Akajitoa kwa ajili yake. So kujitoa. Wanaume, najua tunasikizana hapa. Wanaume, inafaa unapokuwa unatafuta mke, lazima uwe unajitoaga. Unajua una uwezo wa kukataa kuoa, ukae kama Elia ama ukae kama Yesu na utaenda mbinguni. Bora hujafanya uzinzi, hujajichafua. Usije ukakatae kuoa na unalalalala na wanawake. Hiyo it is zero. But unaweza kataa kuoa na usilale na mwanamke dunia hii na uende mbinguni. Ufanye mapenzi ya Mungu na utafanya miujiza kama Elia na Yesu. Sawa? But unapofikiria kuoa, jambo la kwanza ni kujitoa. Kama vile mwanajeshi anavyojitoa ama askari anasema, naajiriwa jeshi kulinda nchi. Anatoa uhai wake, liwe liwalo, kufa kupona, mimi nitailinda nchi yangu. So na wewe, na anaapa kabisa, anasema iwe hata kama ni mzazi wangu ama ndugu yangu ama dada yangu, sitamspare akiharibu nchi. Hivyo hivyo mwanaume, unapoenda kuoa, lazima ujipange kujitoa kwa ajili ya huyu mtu. Wanadada wanapenda security, wanapenda mtu anayejitoa kwa ajili yao. So unapojitoa kwa ajili ya huyu mtu, naye anaingia kwako kwa moyo wake wote. Unaona wakati mnaanza kuongelesha huyu mtu kitaka kuoa, mwanadada kwanza anataka kuona umejitoa aje kwa ajili yake. Ukijitoa kwa hali zozote zile, huyu mwanadada hata kama huna hela, anakupenda tu for free. Anakupenda tu for free. Unaweza kuwa na pesa, lakini mwanadada akikuhitaji, hata akikupigia simu kwamba wewe yeye sijui hajisikii vizuri, wewe vile unajitolea kufika kwake kumuona na kumpa pole, si kama yule aliyesikia akatuma tu hela na akaendelea zake. Unaweza si kwani si tulikuwa pamoja, tulikuwa tujaoa hata sisi. Wakati ulikuwa unasikia msichana ni mgonjwa, ukifika kwake kumuona msichana na yeye anakueleza shida zote, anakuambia hapo everything. Hata kama ulikuwa na 50 bob ndio unamwachia, akinunua Panadol na 50 yako. Yule hata kama atatuma maelfu na asifike, you are the best person before him. So wanadada wanapenda, wanawake wanapenda ujitoe. So mwanaume katika nyumba yako, sikwambii uende kujitoa kwa wanawake wote.
Nimesema ujitoe kwa mke wako. Maana kuna wanaume hajui, yeye akishaoa aweke hapo, hajui tena. Lakini huyu mtu anataka utoe moyo wako uwe mweupe kwake. Usiwe na hidden agenda. Hakuna mwanamke anapenda uoe wawe wake wawili katika ndoa. Hata kama utasikia nakwambia oa, hiyo ni vituko tu anafanya, ni hasira tu, lakini hatataka wakuwa wawili hapo. So anataka aone vile umejitoa kwake. Na kujitoa huku, wacha kidogo tusome. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. So unajitoa kwa nini? Unajitoa wewe mwanaume kwa familia yako ili upate utukufu. Utukufu. So maana kuna utukufu wa Mungu, kuna utukufu wa mwanaume. So kuna ile watu wanakaa wanasema kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. So hiyo inatokea wakati ule mwanaume umejitolea. Sawa? Maana kichwa hakiwezi sababu hii shingo kwa kuona, kwa kusikia, kwa kunusa, kwa kupeleka chakula, kwa kuzungumza, kwa kuipeleka sehemu nyingine, kwa kufikiria, kwa kufanya hizi vitu zote, na shingo inafanya tu kazi moja ya kurotate. How do you feel? Tuhesabu. Kusikia ni moja, kuona ni mbili, kunusa ni tatu, kutafuna chakula ni nne, kuongea ni tano, kufikiria ni sita. Kuna mambo mengine tena mengi yanatokana tu na kichwa. Na shingo inafanya tu kazi moja ya kurotate na kupitisha hizo vitu ziende. Hizo kazi mbili tu. Si hii kazi zote si ni kumaanisha mwanaume, yani kichwa mpaka kiwe kimejitolea, wacha mimi nifanye hizi zote, wewe shingo ni support tu kwa kidogo, ziruhusu tu zipite. Unaona? So mpaka tuwe tayari kujitolea kwa mambo yote. Sawa? Na wewe mwanamke, wakati mume amejitolea, usimwambie anakuchunga chunga. Unajua ndio maana sometime ukiona hata mume anakuchunga, si kupenda kwake, ni kujitolea, anajitolea akuchunge. Maana macho haya lazima yaangalie vizuri sehemu na kanyaga, vinginevyo shingo utaanguka na utaumia. Sawa? Haya macho mpaka yaone sehemu unaenda kama kuna moto, shingo usije ukatumbukia, maana huna macho. So mwanaume lazima ajitoe kwa hali zote, kuleta chakula, kulisha watu hao, kufanya bidii, kupenda huyu mtu, kufanya bidii kwa kila kitu, maana lazima umpende. Shingo halifanyi kazi nyingi, lakini lazima upende huyo. Nawe shingo patie kichwa ruhusa ifanye kazi yake. So kichwa kifanye kazi yake, kichwa kitoe sauti, kichwa kilete oksijeni mzuri, kichwa kione vizuri, kichwa kiwaze vizuri. So lazima uruhusu mawazo yako yafanye kazi siku na mchana. Mwanaume lazima ujitolee. Kitambo si ulikuwa unaruka fence unaenda kudansi huko? Kwani ulikuwa unaenda kudansi na kivuli chako? Si ulikuwa unajitolea Afadhali uruke fence, afadhali uende uje upigwe kesho, lakini uende ujitolee, maana ule msichana unataka ako huko. Lazima ujitolee uende umuone. La sivyo kuna wengine watajitolea kwa ajili ya huyo. Hebu angalia hiyo picha. So na wewe mke wako lazima ujitolee. Hebu kumbuka ni wanawake wangapi ulijitolea gharama na wanunulia mavazi. Siku hizi wanaume hawataki gharama, hawataki kugharamika. Mke wako wewe hujui anavaa nini, mke wako wewe hujui anakula nini, mke wako wewe hujui anakaaje. Ni wanawake wa wengine tu naangalia, unaona vile wamenenepa, unaona vile wamevaa vizuri, hujuagi kwamba hata hao wamegharamikiwa. Wewe mke wako anajua zile nguo za kumi kumi, anaenda mitumbi imewekwa pamoja, hiyo ndiyo anatafuta. Anatafuta, anatafuta, anachambua chambua za kumi kumi. Lakini yule wa mwingine, yule unaona ni msafi, mwenye unaegemea sasa unaenda kutafuta, unampelekaga wewe kwa nguo za kutoa na vijiti. Ni lini ulijitolea ukapeleka mke wako kwa nguo zenye zimehangiwa zinashikwa na kijiti zinashushwa chini? Ama unapea mke wako 50 tu anaenda kujichambulia, na hiyo 50 hata umempea aende kununua mboga, amepitia huko kwa nguo za kumi kumi ndio anachambua. Watoto wa jirani yako unaenda na vijiti, unaenda wanatoa nguo na vijiti, lakini wako wananunua mitumba ya kumi kumi, vinyasa za kumi kumi. How? Wewe mke wako viatu anavaa za mia mia za mitumba, anapata kiatu, anaenda kuchambua hivi, anapata kiatu moja hapa, naambia wateja wenzake, tafadhali ukikutana na kama hii unipe. Muuzaji, tafuta kama hii, tafuta kama hii. Lakini kwa wale wengine unaenda kwa viatu zimepangwa, ni hizi, hawasumbuki. Sasa umejitolea kwa mke wako kiwango gani? Ama umejitoa kwa wanawake wengine? Jitolee kwa mke wako jinsi unavyotaka kujitoa kwa wengine. Usipoteze time kujitolea kwa jirani yako, ili hali kwako haujitolei. Inatakiwa chukua mkeo, peleka sokoni, enda kwa duka la nguo, enda kachague nguo, mbia shusha ile iko pale juu, ishuke iletwe, apime kama imfai tena arudishe tena, shusha ile, ashusha lete. Sasa wewe mitumba ya kumi kumi, mama anageuza nguo, anageuza nguo, anakuja hata anakuja kuingia kuattend. Mama anafika kwa nyumba anaanza kulia mgongo, ni nini? Nimechoka. Nimechoka. Hapo sokoni nimechagua nguo, nimetafuta nguo za kumi kumi jamani. Hamna. Wewe kaende pale, toa zile za kuhangisha, weka hapo. Huyo mama atakushukuru na atakuwa ameona umejitolea, hata licha kuwa kipato ni kidogo. Mbona pale pengine umejitolea, unaendaga unapeleka kipato huko? Tafadhali wazee, wanaume lazima tujitolee kwa wake zetu, tusikuwe wajanja. Sawa sawa. Tafadhali wanaume tusikuwe wajanja. Take your time, angalia maisha yenye mke wako anaishi na wale wanawake unatamani huko. Wewe mke wako umemwacha ananyoa vipara, lakini wake wa wengine unapeleka pale saluni, unaenda unaangalia kwa chat, suka hii, suka hii, nataka usuke hii. Hata watu wa saluni wanadhani ni mke wako, kumbe si mke wako, ni mke wa mwenzio unarembesha. Unarembesha mwingine mke, yeye amerelax. Siku moja nikawa nasema, nikawa naambia wanaume wengine ambao naona wanafuatafuata wanawake, nikawa nawafanyia vituko, ninawaambia inabidi sisi wenye tunakaa kwa ndoa tuwe tunazaa haraka, halafu nyinyi mwe mnakuja mnatusomesha watoto, mnatutunzia watoto, sababu mnahangaika sana na wake wa watu.
Yaani wewe unafanya kazi unachakarika, unanunua nyama, mimi nikiwa pale nyumbani nakula. Maana wewe umezoea kuchakarika na wake wa watu. Chakarika na mke wako, jitolee kwa mke wako. Jinsi ulivyomuoa akiwa na figure, maintain that figure, maintain huo urembo. Usije ukamwacha akachakarika ukaanza kuona mwingine. You have the best wife. You have the best woman. Usitafute wanawake wengine hapa. Huyo mke wako ni bora kuliko wanawake wengine unaowaona. Na ukijitolea kwake tu atakuwa the best, hata wewe mwenyewe utakuwa unamuona unashtuka. Ni yeye ama ni mwingine. So tujitolee kwa hao wake wetu. Tusiwaache hivyo. Maana ukimwacha hivyo hata yule mwingine amegharamikiwa. Ndugu yangu, usije ukajidanganya, hakuna mwanamke mbaya wala mzuri. Wanawake wote ni sawa. It depend umejitolea aje kwa mke wako. Iwapo utaona mke wako ni takataka, ni sawa, acha kae takataka. Ikiwapo utaona mke wako ni umbwa, acha kae umbwa. Iwapo utaona mke wako ni mrembo, acha kae mrembo. Iwapo utaona mke wako she is the best among kuliko watu wengine, huyo huyo ndiye atakuwa the best. Lakini utakapoona mke wako ni takataka, atakaa takataka tu. Ukiona ni malaya, atakaa tu malaya hivyo tu. So kuanzia leo jitoe kwa mke wako. Ulimuona ukaacha wadada wengine wengi, mbona hukuoa yule mwingine? Mbona hukuoa Mary? Mbona hukuoa Sofia? Mbona hukuoa huyo Lutu? Mbona hukuoa huyo Margaret? Mbona hukuoa hao wengine? Kina Wambui hao mbona hujaoa? Mbona hujaoa Wanjiku? Mbona hujaoa huyo Shiko? Ni kwa sababu huyu alikuwa the best kuliko hao. Ndio maana ukachukua huyu. Sasa muangalie jinsi ulivyomuona. Kumbuka tu that figure alikuwa nayo wakati ule. Unaweza kuirudisha. Unaweza kuirudisha kwa kujitolea kwako. Wewe enda nunulia mke sabuni mzuri, nunulia mke mafuta mazuri, nunulia mke hata kachipo. Mbona wengine unanunulia huku wasichana kachipo, unanunulia wasichana huku tu vitu. Toa hizo vitu kwa wasichana, nunulia mke wako. Toa hao wasichana wote umeweka hapo, chukua mke wako weka hapo mbele yako, muone kila mahali unapoenda. Kiendesha gari lako, ona mke wako. Kiendesha pikipiki, ona mke wako. Ukitembea kwa mguu, ona mke wako. Ukiwa na pesa nyingi, ona mke wako. Ukiwa na pesa kidogo, ona mke wako. Acha kurusharusha macho huku na huku, haitakusaidia. Tumeelewana wanaume? Najua mnanitazama lakini na mmenikasirikia, lakini nawaambia kitu cha halali. So turudi tujitolee kwa wake wetu ili tulete ule utukufu wa Mungu ndani yetu. Unapojitolea kwa mke wako unakuwa na akili. Sawa? Maana Biblia inasema kuna wanaume hawana akili. Usipojua kukaa na mke wako hauna akili. So na wewe ukitoroka mke wako, ukiacha mke wako unaenda kuona wanawake wengine, hauna akili. Watakapoitwa ambao hawana akili ni vichaa, uinua mkono number 1, kwa sababu hujui kujitolea kwa mke wako. Ulipenda msichana wenyewe ukasema huyu nitaishi naye kufa kupona. Sasa mbona wafika mahali unamwacha? Kuanzia leo mke huyu atajua kukutii, na hata kama mko naye karibu, munisikilize tu, atakutii na wewe ujitolee kwake. Achana na huyo mama mwingine, achana na hao watoto wa mwenyewe, wewe kuja kwa huyu wako. Acha kusikiza maneno ya watu, kaa kwa mke wako. Usije ukaambiwa na wifi na dada zako na ndugu zako ama majirani yako, hii imefanyika, imefanyika, mke wako amefanya hivi. No, unaweza badilisha huyo mtu. Ugonjwa wote unaokuwa kwa shingo, kichwa kinaweza fikiria mbinu ya kutoa hii ugonjwa ni nini. So tibu huyo mke wako, hata kama ana tabia gani, ketisha chini, zungumza, mama, mimi nakupenda, sitaki ABCD. Mama, ni mimi nilikufanya, nilikuleta hapa, fanya ABCD. Mimi na wewe ndio tunaishi, na mimi na wewe ndio tutapeleka hii familia mbele.
Ishini kwa amani. So hivyo mtakuwa mmesaidia. Nadhani tunasaidiana na mtu mahali. Sawa? Na umeona mahali umewahi kosea katika ndoa yako, kufikia hapo. Umeona mahali umekosea. So Mungu anapenda tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, tusiwe tena tofauti tofauti. Mke anitii na mimi nijitolee kwa ajili yake. Maana usiponitii siwezi kujitolea kwa ajili yako, na wewe usipojitolea kwa ajili yangu siwezi kukutii. So tunahitajiana, unitii nijitolee, ujitolee nikutii. Sawa? Tunaelewana wanandoa, na hata wale wanataka kuoa na kuolewa, tunaelewana. So mimi nadhani nifikie tu hapo, maana sikio la kusikia dawa, sikio la kufa halisikii dawa, lakini sikio la kupona hata tone tu, hata harufu ya Panadol inaponya huyo. Sawa. Mimi ni washukuru wapenzi watazamaji kwa kipindi hiki. Natamani sana wanandoa tuwe pamoja na tuzidi kuombeana. Sawa. Hatusemi muti hautatikiswa. Ukiwa katika ndoa usije ukafikiri umefika mwisho. Muti unaokuwa, usiseme muti ambao uko na matawi na matunda, usije ukasema upepo hautakuja. Anytime upepo utakuja, na upepo huu hutikisa yale matunda ambayo hayana nguvu na yale matawi ambayo hayana nguvu kushikilia mti, huacha mti. Na ndoa nyingi zinakuja zinatikiswa kweli kweli, unakuta branches zingine zinatoka kwa huu mti. Kuna upepo unakuja unatikisa, unakata hata ile nani inaitwaje ile inaendelea kukua, sijui, lakini wale nani wanajua ile ya kukua tu naikata juu. So lakini inatafuta tafuta mbinu tena inatengeneza nani ya kusogeza kwenda juu. So ujue kuna upepo katika ndoa, ujue kukaa na mwenzako. Wakati upepo umekuja, shikilianeni, usiache mwingine aende, shikilianeni, tuvumilie tu, maana upepo ni wa dakika kidogo tu, haumalizi hata siku, na upepo haumalizi hata dakika 30. Upepo ni wa dakika kidogo tu, unafanya fanya hivi, unafanya fanya hivi, unatulia. So ndoa zinakaa namna hiyo, inatikiswa narudi inakaa imara, inatikiswa inakaa imara, inatikiswa inakaa imara. Siku zinasogea na tunazidi kupendana, tunakuwa kwa amani. Si tufikie hapo. Next time I'll see you. Na ukiwa na swali niulize tu, niulize tu, niulize, nitakujibu. Sawa. Mungu awabariki, Mungu awatende mema wanandoa, na Mungu awakumbushe kila siku kazi ya kila mmoja. Akumbushe mwanaume ni kichwa, akumbushe mwanamke ni shingo. Mungu wetu awabariki. God bless you, God bless you, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you. 7 times I bless you in the name of Jesus. Amen.